Boys and girls, ladies and gentlemen, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Fursa Mia Mia, na leo ikiwa katika mwaka mpya wa 2020. Ikumbuke tu tulikuwa na mwaka 2019 ambapo kila mtu kwa upande fulani anaweza akawa ametimiza ndoto zake na mwingine hajatimiza. Basi leo utakuwa nami Salum Simba wa Fursa Mia Mia. Karibu. Katika mwaka wa 2020 kuna mambo ambayo kadhaa wa kadha ambayo mtu unaweza kuyafanya ili kukamilisha malengo yako. Mambo haya ni kama yafuatayo. La kwanza ni elimu. Unajua elimu haina mwisho. There is no end in education. Kwa hiyo unaweza wewe mwenyewe muda wote, kama unaweza kuwa mfanyakazi, unaweza kuwa mtu wa nyumbani tu ukaamua kusoma ili kufikia malengo yako. Na elimu tunazungumzia, elimu zipo nyingi. Kwa mfano mtu ambaye unahisi hauwezi kwenda chuo kikuu ukasoma ama masters ama PhD, unaweza ukasoma hata fani, pia ni moja ya elimu. Lakini si hivyo tu, na kwa upande mfanyakazi au mwanafunzi unaweza ukasoma labda certificate, diploma, degree ama masters kulingana na yale mahitaji ambayo wewe umejiwekea. Hiyo ni aina moja ama ni sehemu moja ambayo unaweza ukatimiza ndoto yako. Lakini kitu ama kingine katika hapo hapo, bila kusahau katika swala la elimu, unaweza pia ukawa msomaji mzuri tu wa vitabu. Kwa mfano ukasoma kitabu kama hiki cha Ben Carson, The Gifted Hand, ama kwa Kiswahili tunasema Mikono Itendayo Maajabu. Lakini si hivyo tu, vitabu vingine vipo vya ujasiriamali ambavyo vitakuwa vinakukuza kielimu. Kwa mfano Poor Dad Rich Dad, lakini kingine The Richest Man in the Babylon. Vitabu vipo vingi sana ambao unavisoma, ama kingine The Law of Success ambayo kilichoandikwa na Napoleon Hill, ambao unaweza ukavisoma vikakuongezea ujasiri. Ama kibongobongo unaweza ukasoma kitabu kama cha Sheria 10 za Mafanikio ambacho kiliandikwa na Eric Shigongo. Hivyo ni aina ya vitabu ambavyo unaweza ukavipitia na ukakua katika maono mbalimbali katika maisha. Tunajua kwamba elimu ya maisha si lazima uwe umesoma tu, lakini jinsi gani unaweza ukakabili maisha. Kwa hiyo ni moja ya elimu ambazo ni vitu vya msingi kwa mwaka wa 2020 unaweza ukavifanya ni elimu. Lakini kitu cha pili ni network. Unajua network bwana, tulikuwa tunazungumzia network si katika biashara tu kwamba labda ujuane na nani na nani ndio ikusaidie. Lakini tulikuwa tunazungumzia network kwa maana kutengeza watu kila siku. Donald Trump aliwahi kuulizwa kwamba kitu gani ambacho cha kwanza unaweza ukakifanya, akasema ni kutengeza network, kwamba kila siku unatakiwa uongeze watu at least wawili, ili ambao watu muhimu unahisi hawa wanaweza kunisaidia katika maisha, lakini si kuongeza watu ambao unahisi hawa watagharimu maisha. Kwa hiyo network ni kitu cha msingi, kujuana na watu kila siku ambao watu hao watakuwa wanakusaidia kwa namna moja ama nyingine, ama kukupa ujuzi, kukupa elimu na hata mawazo. Kwa mfano, unataka uwe mtu ambaye ufanikiwe kibiashara, nadhani lazima utafute mtu sahihi wa kukushauri. Kwa hiyo network tunazungumzia hapa ni kwa mfano unataka uwe mfanyabiashara, tafuta mfanyabiashara ambaye tayari ashapitia hizo changamoto. Anaweza kukushauri vitu vya msingi sana ambavyo unaweza ukavifanya na ukafikia malengo yako. Lakini kitu kingine ambacho tunachokizungumzia hapa ni kuwekeza. Unajua watu wengi bwana wanapenda kuwekeza lakini wanaogopa changamoto. Kuwekeza ni moja ambayo ya vitu ambavyo kujitoa tunasema ni risk taking, ama kwa mtu tunamuita risk taker. Kwamba ukiwa unaamua kuwekeza ni lazima unaweza ukawekeza katika elimu, ukawekeza katika biashara, ukawekeza katika ardhi, ukawekeza katika hata kuweka katika sehemu, labda ukawekeza pesa zako, labda benki, muda kadhaa ukaenda kuchukua pesa zako. Hiyo ni aina za kuwekeza. Kwa hiyo kama unataka utumie vizuri mwaka 2020, ni lazima wewe mwenyewe ufikirie kwamba ni maeneo gani ambayo unaweza kuwekeza. Na maeneo ya kuwekeza hapo mengi sana ambayo unaweza ukaamua mwenyewe ukawekeza. Kwa mfano, mtu asema mimi nataka nijenge nyumba. Utawezaje kuwekeza? Na maana lazima ujiwekee malengo, useme bwana, kila mwezi mshahara wangu, mfano mshahara wa 500,000, ina maana utasema bwana, mimi 30% ya mshahara wangu ambayo itakuwa kama 150,000 hivi, ambayo hii nitaiweka kila mwezi. Ina maana mpaka nikamaliza mwisho wa mwaka nitakuwa na kiasi kadhaa ambacho kiasi hiki naweza nikaenda kununua hata kiwanja. Ili hapo ndio itakuwa safari ya kuwekeza imeanza. Kwa hiyo ni sehemu nzuri pia kuwekeza, ni moja ya vitu muhimu vya kuvianza katika mwaka 2020. Lakini kitu kingine ni kuwa na maamuzi sahihi. Watu wengi tumekuwa tunapata shida katika kuamua kipi tukianze na kipi tusikianze. Hayo ndiyo maamuzi sahihi. Mfano, mtu anataka anunue gari na anataka anunue kiwanja. Mtu mmoja ana mambo mawili. Kwa je, jambo gani ambalo utalianza kwanza na kwa umuhimu wake? Mfano, unakaa mbali, umekodi, lakini kazini pia mbali. Ni muhimu pia ununue gari ili mambo yako yaende. Hayo ni maamuzi sahihi. Lakini una gari unayo, umeona hakuna haja kununua gari nyingine. Ina maana nenda katafute kiwanja, ujenge.
ili mambo yaende. Kwa hiyo maamuzi sahihi ni lazima uwe nayo. Kwa mfano, una pesa zako, anzisha biashara, hayo ni maamuzi sahihi. Na maamuzi sahihi siku zote ni wewe mwenyewe ndio utajua kwamba haya ninayafanya sasa hivi ni maamuzi sahihi. Kwa hiyo katika kuanza pia mwaka 2020 lazima wewe mwenyewe utambue maamuzi sahihi ni yapi na kwa muda gani. Lakini kitu kingine ambacho cha umuhimu zaidi katika kuanza mwaka mpya wa 2020 ni kutumia muda sahihi. Watu wengi tumekuwa tuna muda mwingi lakini hatujui jinsi ya kuutumia. Kwa mfano, mfanyakazi akitoka kazini anaweza kalala akatizama movie, siku ikawa imeisha, akatoka nje akaenda kuongea maskani na washikaji, siku ikawa imeisha, bila kusahau kwamba anatakiwa atengeze mkwanja nje ya kazi. Au mwanafunzi anaweza akawa anasoma, anapanga ratiba zake, lakini utakuta mtu anatizama series tu. Kwa hiyo sidhani kama hapo tutakuwa tuna mapinduzi, umeona, ya kiakili katika mwaka 2020. Ili tuwe tuna mapinduzi sahihi, ni lazima kwamba mtu utumie muda vizuri. Tafuta watu ambao unaongea nao, ambao unahisi hawa ni watu ambao nikitumia muda wangu natumia muda sahihi. Lakini si hivyo, tumerudi kazini, fikiria kitu kingine ambacho kinaweza kukutengenezea kipato. Au so mtu ambao huna hobi za kibiashara, soma vitabu, pia utakuwa umetumia muda sahihi kwa siku. Lakini kitu kingine ni malengo. Malengo ni kitu ambacho cha mwisho katika vitu ambavyo nimevitayarisha leo tuvizungumzie. Malengo ni kila binadamu ana malengo yake bwana, na malengo yanatofautiana. Kwa mfano mimi na dream car, nataka ninunue gari Range Rover, ndio malengo yangu. Lakini mwingine anataka anunue nyumba, ajenge nyumba ya ghorofa, lakini mwingine anataka aendelee kusoma. Kwa kila mtu ana malengo yake kwa mujibu wa sehemu ambayo yeye yupo. Kwa hiyo malengo, sasa hapa nitazungumzia kidogo tu jinsi ya kukamilisha malengo ambayo umejiwekea katika 2020. Kwa hiyo malengo ambayo umejiwekea, kwa mfano unasema bwana, mimi nataka ninunue kiwanja. Kwa hiyo malengo hayo ni lazima uwekeze, uweke akiba, ujibane kibajeti kwamba ulikuwa unatumia 500,000 kwa mwezi, basi at least unatumia 400,000 au 350,000. Lakini kuna kazi nyingine kama unataka uwe na malengo labda ya kununua kiwanja, kazi nyingine mfano una mashine ya saluni, jikate mwenyewe nywele, kupakaza rangi, si lazima muite mtu akupakazie rangi, pakaza mwenyewe, una save pesa. Lakini si hivyo, viatu vyako vimechanika, shona mwenyewe. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya mwenyewe ili ukasave kiasi fulani cha pesa ambacho kwa unakiweka ili uweze kununua kiwanja. Alright, it's me Salum Simba, fursa mia mia. Ciao, bye, merci, merci beaucoup.